Moyo ni mfalme wa kiwiliwili, kwa viungo ambavyo kwamba yuko navyo huyu mwanadamu, basi moyo ni mfalme. Huu moyo ukitengea ukawa mzuri, basi viungo vyote vitakuwa ni vyenye kutengea. Na huu moyo ukiharibika, huu moyo ukiwa mwovu, basi viungo vyote vya mwili vitakuwa ni vyenye kuharibika. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na maimamu wawili wa hadithi, al-Imamu al-Bukhari na Muslim, ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Tanabahini mjue ya kwamba katika mwili wa mwanadamu, katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama, kuna kipande cha nyama kikitengea kikawa kizuri, athari yake mwili wote utatengea, utakuwa mzuri. Na hicho hicho kipande cha nyama kikiharibika, athari yake mwili wote utaharibika. Kisha Mtume akawaeleza masahaba kipande chenyewe cha nyama, akasema ala wa hiya alqalb, kipande chenyewe ni moyo. Moyo ukitengea, bila shaka viungo vitatengea, maneno ya mtu yatakuwa mazuri, vitendo vya mtu vitakuwa vizuri, ni kutokana na athari ya moyo wake. Na naam, kikiharibika maneno ya mtu yatakuwa mabaya, vitendo vya mtu vitakuwa vibaya. Hii inatokana na athari ya moyo wake.